Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, Sheikh Maulidi kaja kuchokoza jambo na jipya, lakini mimi kabla sijafanya kazi aliyenituma, na mimi kwanza nitengeneze swali na nianzie hapo. Sheikh akasema kuna talaka nyingine kaziita sunna na nyingine ukaziita bid'a. Kuna tengenezeka swali hapa ambalo nataka nianze nalo safari. Inakuwaje talaka tunaisema kuwa sunna wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia abghadul halali inda Allahi at-talaq, jambo ambalo Allah amelihalalisha lakini analichukia sana ni kuacha. Huku analichukia Mungu, huku kalihalalisha. Wakati huo jambo lililohalalishwa kwa kuchuki, huku limechukiza, linaambiwa nini? Sunna. Inakuwaje sunna wakati huku ni abghadh, jambo linalochukiza zaidi? Neno sunna pale maana yake ni talaka iliyofuata utaratibu. Mtu asiondoke na neno sunna akasema kumbe kuacha nako sunna, mtu akiacha anapata thawabu sunna. Sunna hapo haina maana hiyo. Iliyofuata utaratibu inaitwa talaqun sunniyun, na isiyefuata utaratibu inaitwa talaqun bid'iyun. Bid'a, talaka iliyozushwa, haikuja katika utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nilikuwa nataka niondoke na hilo kwamba katika talaka nako kuna utaratibu. Aliyefuata utaratibu talaka yake inaitwa talaqun sunniyun, na asiyefuata utaratibu inaitwa talaqun bid'iyun. Kwa hiyo sunna pale haina maana mtu atapata thawabu akiacha, ina maana kafuata utaratibu. Hili ni jambo ambalo nitaka nianze nalo. Lakini lingine akagusa aina za talaka, akasema kuna talaka rejea, akaita talaq rajiyun, na nyingine talaq bain. Talaka rejea au talaqun rajiyun ni mwanamke aliyeachwa talaka moja. Aliyeachwa talaka moja inaitwa talaka rejea. Na ndani ya talaka ile rejea, mume ana haki ya kwenda kumrudia mkewe siku yoyote, muda wowote, katika mazingira yoyote, muda wa kuwa eda bado haijamalizika. Hapa mke hana khiari ya kusema mimi sikubali, mimi hata sitaki, eti kaja kunirudia, akawarudia wao. Ile hana khiari, hana khiari kwenye lile, kwa sababu mwanamke aliyekaa kwenye eda hukumu yake ni hukumu yote ya mke, zote hukumu za mke zote, ila kulala kitanda kikubwa tu ndo haimo. Kwa kula yake itoke kwa yule mume aliyemwacha, kunywa yake itoke kwa yule mume aliyemwacha, kuvaa yake itoke kwa yule mume aliyemwacha, kuuguzwa aguzwe na yule mume aliyemwacha. Hukumu yake ni hukumu ya mke, kasoro kulala kitanda kikubwa tu ndo hawalali pamoja. Kama ndiyo hivi basi, huyu maana yake ni mke. Tofauti zake ni hizo ndogo tu, tunangoja zikamilike ili utengano utimie. Na ndio falsafa ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyotutaka watu eda tukae nao wanawake mule mule katika majumba yetu, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Tunataraji kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kule kuchukiana, kwa sababu mtu kisikia mke mume kaacha mara nyingi ni kwa sababu tayari umeshatengeneza ugomvi na chuki ndani yake. Sasa baada ya kule kuchukiana, Mungu tunataraji atazusha jambo lingine la kupendana na kuamua kurudi pamoja. Kwa yule hana talaka rejea, hana khiari. Kwa ndio maana Sheikh alisema, jamani, kama kuna mwanamama ulikuta mtihani huo, ajue hiyo ndoa yake mpya aliyoolewa baada ya kurudiwa na mume wa kwanza, hiyo haimo. Na mimi nikutolea ushahidi, mimi na ammi yangu, Mungu amrehemu, amefariki sasa hivi.
Mtoto yani baba na huyo ni mtoto wa mjomba na shangazi, baba mmoja mama mmoja. Kaoa mwanamke kakaa nayo, halafu akaja. Haikufika hata siku 20 tokea kumwacha, basi akaenda kumrudia, kamkuta kwao, kapeleka na sukari yake na hivi. Fika pale akamwambia nimekurudia. Yule mama yetu sasa huyo akasema sitaki, na kweli kagoma, kagoma, hakurudi. Wamekaa tena hivyo zaidi ya miaka 10, sio miaka 10, ni zaidi. Hapo katikati akaolewa yule mama na mume mwingine, na wakapata watoto na huyo mume mwingine. Tulipokwenda kwa washauri kwamba jamani, huyu kweli ilithibiti alikuja kurudia, ndio kweli, lakini mimi nimegoma. Sasa tujauliza kwamba umegoma umekubali, hii kesi nyingine. Tunachozungumzia kweli, kwanza alirudi? Ndio alirudi, lakini mimi sikukubali. Basi tukaondoka kwa baba yake. Ni kweli binti yako alirudiwa? Lakini mwenyewe kagoma siku hiyo hiyo. Basi kama kagoma siku hiyo hiyo, na hii ndoa yako wewe ya pili uliyoozesha, sheria nayo pia imegoma. Kwa hiyo mumewe ni yule wa kwanza, huyu wa pili sio mumewe. Lakini waliendelea katika hii ndoa ya pili na mpaka wakapata watoto katika hii ndoa ya pili, na huyu mume wa pili naye pia amekufa. Kwa yule mama ana watoto aliopata kwa mume wa kwanza halalan tayyiba, halafu ana watoto aliowapata kwa mume wa pili ambayo sheria haimtambui mume yule. Kwa hiyo jamani, walioleta jambo la talaka lije kuzungumziwa, tafsiri yake wameleta jambo ambalo tunalo, sio wameleta jambo la kufikirika. Wameleta jambo ambalo mitaani tunalo. Kwa ni lazima tufikirie hizi sheria tunazoelezwa na mashehe zetu ni namna gani tunazifanyia kazi katika maeneo yetu. Haya, nini talaka nini rejea. Kisha shekhe akagusa talaka bain na akagawa talaka bain, kuna bainuna sughra na bainuna kubra. Katumia lugha za sheria za kwa wenyewe wataalamu, sisi hazituhusu. Lakini wanawake walioachwa, uachaji ambao unaitwa utengano, samahani, utengano mdogo na utengano mkubwa. Bana suadu wa qalbi alyawma matbulu. Utengano mdogo maana yake ni mama aliyoachwa talaka moja eda ikamalizika, au talaka mbili eda ikamalizika. Huu unaitwa utengano mdogo. Kwa nini mdogo? Mdogo kwa sababu yule mume ana haki ya kisheria kwenda tena kupiga magoti kulia, basi tena yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. We uwaone wale kina kikulacho wanavyoteseka, turudiane mke wangu, imeisha. Watafunga ndoa upya, watafunga tena ndoa upya. Maana mama aliacha talaka moja au mbili, eda ikafanyaje? Ikaisha. Si ana haki ya kuolewa na mume mwingine? Ndiyo, katika hiyo neno mwingine, na huyu naye mwingine yumo, anaruhusiwa akapiga tena hodi kwa makubaliano mapya, akiridhika yule mwanamke na familia ikaja ikaozesha, huyo wali anaozingatiwa na sheria, akiozesha, wameoana tena, ule utengano wao ulikuwa mdogo, ile ikaitwa bainuna sughra, kwa maana talaka moja au mbili na eda ikawa ifanyeje, imemalizika. Lakini kuna utengano mkubwa, bainuna kubra. Utengano mkubwa ni mwanamama aliyoachwa talaka tatu. Mwanamama aliyoachwa talaka tatu, hii inaitwa bainuna kubra. Utengano huu ni mkubwa. Kwa nini mkubwa? Mkubwa kwa sababu hata wakifa wanaume wote duniani kabakia huyu tu, na wanawake wamekufa wanawake wote duniani kabakia huyu tu, hawaruhusiwi tena kuoana, kwa sababu sharti ya kuoana kwao mpaka atokee mume mwingine, atokee mume mwingine kwa hiari yake, apeleke posa ikubaliwe, aoe. Wakisha kuoana tu haitoshi, hata yadhuqa usailataha watadhuqa usailatahu, Mpaka waoane wakutane kimwili. Halafu baada ya hapo wakiachana hawa, au akifa mume huyu tena, yule wa kwanza ndo anaruhusiwa kurudia. Utengano wao umekuwa mkubwa katikati mpaka apite mume mwingine kwanza, alafu wao ndo warudiane, waoane tena. Utengano huu ukaitwa mkubwa. Bahati mbaya katika utengano mkubwa ni mwanamama aliyeacha talaka ngapi tunasema? Tatu. Leo waachaji leo Mungu kawapa wazimu, mtu anaacha talaka mpaka 9, sio tatu. Anamwambia tatu zako, tatu za babako, tatu za mamako, wote uliwaoa. Au nyinyi hamsisikii mitaani huko? Au hizi za makaburi ya kwenu, uliyaona makaburi yote? Sasa zikifika tatu bainuna kubra, huyu kaacha zaidi ya tatu, na zote anazitoa kwa siku hii moja kwenye kikazi hiki kimoja, anatwanga talaka tatu zote pamoja. Ukiuliza vipi, nilikuwa na hasira. Billahi alaikum, lini mtu na mkewe wakawa kwenye good life, kwenye furaha kabisa, maisha mazuri, amnunulia abaya ile ya kisasa inaitwa nini? Pashmina. Kamnunulia abaya ya pashmina, ndo anamwambia nimekuacha. Toka lini? Ukisikia watu wanaachana tayari hapo pana nini? Pana ugomvi hapo, pana utata ndani yake. Sasa usema nilikuwa na hasira ndo maana. Nani alikuwa na furaha akaacha mkewe? Basi hii maana yake wewe umeshindwa kudhibiti akili zako, umeshindwa kudhibiti hasira zako, acha tukuadhibu kwa mujibu wa vile ulivyotenda. Ukiacha tatu kwa mkupuo, hizo ngapi zinakuwa? Tatu. Na wala tusitengeneze dini ya kuongopeana humu mitaani. Tuna dini zetu humu mitaani za kutengeneza. Mtu kaenda kwa ustadhi Google kasoma, au kwa Sheikh Facebook kaenda kasoma huko, anarudi na sheria kaishika mkononi, ajue hata ilipotoka. Ni kweli kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam talaka ilikuwa ni moja moja tu, moja moja moja. Mtu anaacha moja anapata nafasi ya kurudia, anaacha tena moja anapata nafasi ya kurudia. Hili mpaka kipindi cha Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, mpaka mwanzoni mwa kipindi cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Lakini mbele yakawa maisha kama haya ya sasa. Kipindi cha Umar hapo katikati hapo likatokea janga kama hili tulilokuwa nalo. Mtu anaenda akirudi anamtandika mkewe talaka tatu, alafu akirudi anakuja anarudia mkewe. Vipi? Nimwacha zile kwa pamoja, zile tatu zile zilikuwa kwa pamoja. Umar aliwakusanya masahaba wenziwe akashauriana nao. Jamani, Umar kakusanya masahaba wenziwe wakubwa wakiwemo kina Uthman ibn Affan, kina Ali ibn Abi Talib na wengine na wengine na wengine. Akawaambia, Allah subhana katugea jambo tulitumie kwa muundo mzuri. Sisi wenyewe hatutaki kutumia kwa muundo mzuri. Mungu katugia fursa ya mtu ukiwa umetokea jambo kwa mkeo, unaona bora ni muache, baadaye moyo unabadilika, unaona bora nimrudie. Na hizi tukapewa at-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsani. Talaka inayokubaliwa kurudia ni kuacha mara mbili, mara. Baada ya hapo hizo mara mbili, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsani, ima mume amrudie mkewe waishi vyema au waachane kwa wema. Ndio kibali ulichopewa hicho. Sasa leo watu wamefika kipindi badala ya kutumia mara mbili, mtu anaacha tatu zote afu anasema hiyo ni mara, lakini katoa ngapi? Tatu, lakini katoa kwa mara moja. Alafu anakaa anaacha tena, akirudia anaacha tena tatu nyingine. Ukimuuliza vipi, anasema ni mara hiyo, ni mara ya ngapi? Ya pili hiyo. Tulichoambiwa ni mara mara mara. Lile limeisha, wale wanaenda kule tu mara moja, wale wanaenda kule mara moja tu, hiyo ni mara ya pili. Halafu anaacha tena tatu nyingine, zinakuwa mara ya tatu. Kigezo chake ni nini? Mara, na wala sio idadi.
Sasa Umar akawaambia wenzake, mnaonaje kuanzia leo, kwa kuwa wameamua kuchezea dini ya Mungu, tuwapitishie wanachokitaka. Mtu akiacha mara moja talaka moja ihesabiwe, akiacha mara moja talaka mbili zihesabiwe, akiacha mara moja talaka tatu zihesabiwe. Umar ibn al-Khattab kawataka ushauri wanafunzi wenziwe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini msisahau Umar ni katika al-khulafau ar-rashidun. Mtume anatuambia alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, jilazimisheni mfuate mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu, viongozi wangu waliokuwa waongofu. Mmoja katika hao nani? Umar. Na Mtume anasema lazima tujilazimishe kufuata mwenendo wao. Umar kasema kuanzia leo, kwa kuwa watu wanachezea dini ya Mungu, wakisema tatu tuhesabu ngapi? Tatu. Wanafunzi wa Mtume wote, kwa maana masahaba wote wakakubaliana tatu kuanzia leo zinakuwa ngapi? Ikawa ijmaa, makubaliano ya wanachuoni wote wa kisahaba. Na mpaka huku tunakokwenda, mtu akiacha siku moja talaka tatu zinakuwa ngapi? Tatu. Sasa mtu asije huko na dini yake aliyopata kwa Sheikh Google. Maka Sheikh Google ana mambo. Sheikh Google ana mambo. Mtu ana timu wa dini huko, akirudi nayo basi je, mtaani watu hawakai nini? Ni mambo ya talaka ni mara. Mungu kasema at-talaqu marratani. Kwa yule kaacha tatu zile zote, lakini ilikuwa mara, kwa hiyo inahesabiwa moja. Hamna jambo kama hilo, tatu zitakuwa tatu. Kwa mitaani humu zipo tunatwangana tatu tatu humu Tunatwangana tatu tatu. Mtu akitwangwa tatu hizo ngapi jamani? Tatu. Kwa hiyo kwa kuwa tatu, wazimu ukimtoka yule mwachaji yule, akili imemrudi sasa kunguzu. Naona nifanyeje mimi? Anarudi tena kutaka fatwa shehe, lakini mimi niliacha zile zote tatu kwa mara moja. Tunaambia ngapi uliacha? Tatu. Labda mimi ngoja kwanza. Ishi ngapi? 2000. Hivi mtu akikupa hii na akikupa kama hizi moja moja zikiwa mbili hizi, zipi nyingi zinakuwa? Zote sawa, lakini hii iko kwa pamoja. Kwa hiyo akikupa hii mara mbili zinakuwa 2000, na akikupa hii kwa pamoja zinakuwa na talaka ndio hivyo hivyo. Mtu akikutwanga zote tatu kwa pamoja hizo tatu, na akikupa moja moja hizo ngapi? Tatu. Kwa walioachwa talaka tatu wangojee kwanza, wangojee kwanza mpaka atokee mwingine huko, mzee Chukurubu aje, mzee Chukurubu akuja kuposa. Alafu ikiposa ile ikipita ndo afikie kurudia kule kwa mwanzo kwa baba nani alikokuwa mwanzo. Kwa tusitanie, ili jambo sio la utani, ili jambo sio la utani. Na ndio maana Mtume alisema abghadhu alhalali inda Allahi at-talaq. Kwenye riwaya nyingine, ma ahalla Allahu shay'an abghadha ilayhi min at-talaq. Allah hajawahipo kukihalalisha kitu halafu akawa kile kile alichokihalalisha anakichukia sana kuliko watu kutengana. Allah kahalalisha watu watengane zinapotokea sababu, lakini kule kuhalalisha kwenyewe huko anakuchukia kwa sababu tu watu kwa maumbile, inafikia kipindi nyoyo zinabadilika. Walipendana we, lakini sasa hivi walipofika ni kweli lazima watu watengane. Kama si hivyo Mungu asingehalalisha hii talaka. Kwa hiyo jambo ni sio la utani, ni jambo jiddia. Lakini kuna nukta nyingine niiseme. Kuna desturi ya kuoana wa Makonde na Wandengereko, ndio hivyo Wazaramo na Wadigo Kwa maana mtu na nani na mtani wake, mtu na mtani wake. Jamaa masiara kote, lakini ukiona kidole kinafika hapa, hiyo sio masiara, ushakuwa ukweli. Kidole kwenye macho, huo ukweli, sio maskhara tena. Matani yaende kwenye majambo yote, lakini sio kwenye talaka. Talaka haina utani. Kwa mfano, kuna vitu vitatu Mtume kasema havina utani. Moja, kuoa. Mbili, kuacha. Tatu, kurejea. Kwa mfano, chukulia kuna Mngoni. Ngoni mtani wake Mdengereko, ndio hivyo eh? Kuna Mdigo, Mdigo mtani wake Mzaramo. Kuna Mnyamwezi, Mnyamwezi mtani wake Mzaramo, si ndio hivyo? Kuna mzee mmoja wa Kinyamwezi ana binti yake.
Halafu kamuona mtani wake Mzaramo, anamwambia bwana wewe, kamuita jina fulani, na pale pana watu na bwana, binti yangu yule Kaundimbe, si unamjua? Namjua, nimekuozesha yule mtani. Na yule mtani naye akasema nimemuoa au nimekubali. Hata kama alikuwa na siku tatu toka kuzaliwa kwake, huyo mke wa watu. We mlelee binti mkewe, ukimaliza uende ukamkabidhi, kwa sababu halina utani jambo la kuoana. Kwa hiyo inapokuwa nani yule Kaundima yule ana wiki 3, ana miezi 3, ana miezi 7, halafu ukamwambia nimekuozesha, na yule akaitikia nimemuoa, na pakawa na mashahidi pale, bwana, huyo ni mke wa watu. Mahari itakuja baadaye, atatolewa kitu kinachoitwa maharul mithli, maharul mithli. Kwa hiyo hiyo halina utani. Na la pili, kuacha. Asije Mmakonde akamwambia Nyamsumi, na we Nyamsumi, nimekuacha. Hilo halina utani, kaachwa kweli. Hata ule utani wao ukikorea vipi, lakini kwenye hilo halina utani. Ukiacha ndio umeacha kweli. Asije akawa Nyamapande ana Mmakonde kule ndio mumewe, halafu anamwambia yule mume, anamwambia mkewe, bi fulani, naam, nimekuacha. Wewe anataka kama walikuwa ukutani umekolea, ujue hapo tayari washakuwa sio mkewe. Kama bado anamtaka amrudie, lakini ile tayari. Sasa swali langu, nyumbani mwetu hatufanyi utani na mambo ya talaka? Zini kitu hatari. Ndio maana walioandaa kikao hiki wakaliona umuhimu wa hilo, tuje hapa tubadilishane mawazo, kwa sababu maisha yetu yanaendeshwa kwenye vitu vingine havitaniwi. Jambo la pili. La tatu, rejea pia haina utani. Hata nimekurudia, nilikutania tu bwana, hamna, ndio ushamrudia. Thalathatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Kuna mambo matatu hayo niongezana, mwapo wake ndio kweli na ukweli wake ndio ukweli. Yaani maskhara yale ya utani wa kijingajinga ukifanya ujue hiyo kweli, na ukifanya kweli ujue hiyo ni nini. Moja katika hilo ni hili tulilonalo leo, jambo la talaka. Talaka si kitu cha kutania, sio kitu cha kutania. Haya, kwa Sheikh aliniambia nigusie bainuna kubra, na ndiyo hiyo bainuna kubra ni mwanamama ambaye ameachwa talaka tatu, sawa sawa zilitolewa kwa mkupuo au ilitolewa moja moja. Huyu mwanamama, hilo inaitwa utengano mkubwa. Sawa? Kwa kuwa huu utengano ni mkubwa, hawaruhusiwi tena kurudiana wawili hawa mpaka kwanza atokee mume mwingine aje kuoa. Kuna angalizo hapo. Leo kuna desturi nyingine ya kutengeneza, anatafutwa kijana, anapewa pesa, enda akaoe yule mwanamke, halafu na yeye anamwacha, anatokea tena mume wa kwanza anakuja kuoa. Hilo jambo ni haramu kwenye sheria. Yule aliyomtuma kijana amejiandalia kwenda kuishi motoni. Yule kijana naye alotumwa akakubali kwenda kuoa amejiandalia kuishi motoni. Na yule mwanamke naye kama alikuwa anajua kwamba kule kuna mchezo wa kuigiza, akikubali pia na yeye amejiandalia kwenda motoni. Yule walii akikubali na yeye kuozesha, hali ya kuwa anajua kwamba ni mchezo wa kuigiza, pia naye kajiandalia kwenda motoni. Muhalilu haruhusiwi kwenye sheria kwenda wewe ukaoe ili umhalalishie yule wa kwanza arudi kwa mkewe, hairuhusiwi. Wao wazimu umewakuta wameachana tatu, wasubiri. Kama atatokea mwingine mwenyewe akioa kheri, asipotokea basi. Kuna jambo liko mezani kwangu linatokota nalo nyumbani, kesi imeletwa iko nyumbani kwangu. Kuna kijana kaoa mkewe akamwacha talaka tatu kwa mkupuo siku moja. Kaangaika hangaika, akapewa majibu kwamba zile zimethibiti ngapi? Tatu. Zile tatu, na hakuna khiari. Baada ya kukinai kwamba zile zishakuwa tatu, akarudi kwa kiongozi mmoja wa dini. Yule kiongozi wa dini akamwambia, hapo unachotakiwa kufanya lete hela. Kiongozi, lete hela, Alafu hizi hela tumpe kijana afanye mahari akamuoe yule mkeo. Halafu akimwacha yule, wewe ndio unakuja kufanyaje? Unakuja kumuoa tena. Kwa kuwa yule bwana ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna fiha, kwa kuwa ndo amekufa na kuoza kwa yule mwanamke, akakubali, katafuta senti akampa yule kiongozi wake wa dini. Narudia, kiongozi wa dini siku hizi Google ina viongozi wengi. Kampa hela yule, kaenda kuoa. Kaenda kuoa kijana, kwenda kuoa yule kijana yeye kumbe aliwahi kuoa na akafanyaje? Akaacha. Yule mke hajui kwamba yeye katengenezewa mazingira, na yule baba kule pia hajui, ila mume wa zamani na huyu mume mpya wanajua. Swali la kwanza kabla yote, ndoa hii ya huyu mume wa pili inasihi kisheria au haisihi? Hapana, inasihi kama vigezo na masharti vimetimia. Masharti ya kusihi ndoa iwepo nini? Ijabu na kabuli ipo, ndio hivyo eh? Mashahidi wapo, aliyoozesha ndiyo kweli wali anayestahiki, na huyu mume hana vipingamizi vya sheria kule, kwa ndoa yake inasihi. Kaoa bwana, kakaa na mkewe. Baada ya muda yule bwana katoka, bwana wewe, mbona yule jamaa haachi tu? Akaa yule bwana, yule shehe wa Google akamfuata, bwana wewe, makubaliano vipi? Nimwache yule mwanamke. Sasa mbona hujaacha mpaka leo? Shekhe, kwa adha niliyokutana nayo kwa mke wa kwanza, ile adha na maudhi na kero nilizokutana nazo kwanza, lakini baada kuwa huyu nimezisahau zile, hapa mimi dalili ya kumwacha sina. Kwa hajaacha mpaka leo, kabaki na sio hadithi ya paukwa pakawa, ipo kweli mezani hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo kaenda kaoa yeye mkewe, na anasema mimi kwa maudhi niliyoyapata kwa mke wa kwanza, mke huyu ajui kama yeye kafanyiwa mchezo wa kuigiza, kama mimi yale maudhi niliyoyapata kwa mke wa kwanza yale niliahidi sio tena, lakini kumbe alikuwa yule tu, ama huyu kero zile hazipo hata hii moja. Kwa mimi sababu za kumwacha huyu sina. Kwa hiyo mkewe anayo nyumbani. Sali, si ndio maisha yetu hayo mitaani? Tunatafuta mtu akiacha talaka tatu anapewa hela kijana anakwenda kumwoa huyu ili amwache arudi kwa mume wa kwanza. Jamani, huyu mume wa pili akikolea hakuna kurudi tena, anabaki kule kule. Sheria ikikataza jambo, elewa kuna madhara ndani yake humo, elewa humo ndani yake kuna madhara, ima wewe umeyajua au hukuyajua. Kuna siku unaweza ikakutokea ukayajua. Kwa hiyo hilo lilikuwa la pili. Mimi na jambo lingine, mimi nimalizie, muda sio rafiki, nimalizie hivi. Sheria imempa mume pale anapokerwa kuona mke huyu mimi tena basi amwache, si ndio hivyo? Au hata anaweza akaamua tu kama alivyosema shekhe, kalala tu kaamka, kwa naendelea kubaki na mke huyu mmoja mpaka tufanane sura. Anaamua, anamwacha, hana sababu ya msingi, lakini sheria inafanyaje? Ile talaka inafanyaje? Inaikubali. Sali, mwanamke je, yeye ndo abaki shingo upande, anaendelea kuumia tu, mule akirudi makofi, mume akirudi huko kashapika mtungi wake kichwani makofi. Na nini bwana, mbona leo hujala kula hujaacha hapa? Kwani kwenu ulikuwa unakulaga kama hivyo wewe? Leo umekula hiyo, usubiri mpaka kesho kutwa ndio tena. Ndio hivyo, atakubali mwanamke aendelee tu. Sheria imembakisha hapo hapo, yule ndio wa kuonewa siku zote. Hapana, kuto kuujua Uislamu ndio tunasema Uislamu una mfumo dume. Kumbe vyanzo vyake sisi ndio hatujui Uislamu. Kama unavyoona yule mwanamume kapewa kibali ikiwa mke ana vitu visivyoridhisha, basi wala aksu bila aksi, na kinyume chake pia mke naye kapewa kibali ikiwa mume ana vitu visivyoridhisha. Mke akirudi ndani makofi. Aya, mweke akae hapo hapo, mweke hapo hapo, mweke hapo hapo akae, mweke akae hapo hapo. Sogea tu mbele. Aya, basi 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 basi. Wewe madam, njoo njoo madam, kaa hapo na wewe kaa hapo eh. Haya basi, tumsalie Mtume Muhammad. Mke Mume kapewa kibali, kama maisha ya mke huyu yamekuwa mabaya afanyeje? Amwache. Haya, mume naye maisha yake mabaya, mke afanyeje? Naye amwache? Au msikie mtani, nimemwandikia talaka, nimemwacha, mke naye anaacha. Mjisikie nyinyi mtani, anayo ruhusa ya kuacha mke? Hana. Hapo ndo kuna kuja kitu cha kisheria kinachoitwa khul'u. Katika ule utengano ule kuna kitu kingine kinaitwa khul'u. Nimekigusa kwa sababu kinatumika vibaya, ili niache maiki tuondoke zetu. Khul'u unaita siku hizi tunaita nini? Kujivua, kununua talaka, si ndio lugha za umu eh? Si zipo eh? Zipo. Sheria inamruhusu mwanamke kujivua kutoka katika ndoa, au kwa lugha nyepesi kununua talaka. Sheria inamruhusu mwanamama kufanyaje? Kujivua, au kwa lugha tuliyozoea kununua talaka. Ndio hivyo. Haya. Ziko sehemu zinauzwa kama karanga vile zimepangwa kwenye sinia, tunaenda kununua. Hamna. Ndio nini maana yake? Kumbe kuna misamiati tunaichezea, halafu wala hatujui maana yake nini. Kununua talaka, tafsiri yake mke anaona kwa mumewe ima kuna miamala mibaya, tabia mbaya kwa mumewe, mume mpigaji, mume kaamua kuwa mlevi, mume kaamua. Lakini akishakuamua mume kuanzia leo anakunywa bia au taska, ndio tayari ndoa imevunjika? Haijavunjika. Ndio mke aendelee tu kubaki na mlevi huyu. Ukiuliza atamlingania, atamfanyia dawa, anafanyaje? Yaani Uislamu umemdhulumu mwanamke, hata akionewa vipi abaki tu hivyo hivyo? Hamna kitu hicho. Sheria imempa kibali mwanamama ambacho nyinyi mnakitumia vibaya kina mama. Kibali chenyewe kufanyaje? Kujivua kutoka katika ndoa ile. Kumbe huko mwanamama ashapata mchumba mwingine, kikwazo huyu wa sasa hivi anaenda kuchukua hela, anajivua. Haiwigi hivyo. Mwanamke yoyote atakayejivua kutoka katika ndoa yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yoyote atakayejivua kutoka katika ndoa yake, malaika wataendelea kumlani mpaka siku ya kufa. Aya, sasa mtu wanaomba dua, malaika ndio wanakuombea laana kwa Mungu. Unaonaje inakuwaje? Mwanamke yoyote atakayejivua kutoka katika ndoa ya mumewe bila ya sababu za sheria, malaika wataendelea kumwombea laana kwa Mungu mpaka siku ya kufa kwake. Mungu atulinde tusiwe katika hao. Sasa sheria imempa kibali mwanamama cha kujivua kutoka katika ile ndoa. Kibali chenyewe chimbuko lake khulu ya kwanza, kujivua kwa kwanza. Kuna mwanamama mmoja sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kwa Mtume akamwambia, Mtume, mimi mume wangu simtii dosari ya aina yoyote katika dini yake. Yaani unapotafuta watu wenye dini na mume wangu yumo, usisahau, usimsahau kabisa, yumo. Ukitafuta watu wenye miamala, anasaidia familia yangu, ndugu zangu anawajali na nini, hana dosari ya aina yoyote, ila mimi moyo wangu kukaa na yeye pamoja, damu zetu haziendani. Kila nikijitahidi moyo hautaki. Sasa naogopa tusiache hii tatizo dogo tukatokea katika tatizo kubwa, nitamfanyia majapo mabaya yule, tapata dhambi mbele ya Mungu, wakati yeye hana dosari ya aina yoyote. Mtume alimwangalia, halafu mwishowe akamuuliza, unakumbuka ile mahari aliyokupa nini ilikuwa? Sema lile shamba la kule, hadika ya wapi? Bostani, shamba sehemu fulani ndo alionipa, ndio mahari yake alionipa mimi. Mtume alimuuliza, uko tayari kumrudishia mwenyewe lile shamba lake? Mama akasema, kwa nilivyo nilivyomchukia sasa hivi bila shaka namrudishia tena. Hata sasa hivi ukisema nikupe wewe, nikupe ukamkabidhi. Mtume akamwambia basi, akamuita yule mume akamwambia, mkeo ana moja, mbili, tatu. Mke akasema, mbona mimi sijamfanyia kosa la aina yoyote? Sema yeye asemi wewe una makosa, ila moyo wake hauko tayari kuendelea kuishi na damu zenu haziendani kwa lugha ya sasa hivi.
Mtume akamwambia yule bwana, iqbali alhadiqata watalliqha tatliqatan, pokea lile shamba lako atalokupa lipokee, kisha ufanyeje? Umuache talaka moja. Iqbali alhadiqata, pokea lile shamba analokupa, watalliqha tatliqatan, na umuache talaka moja. Yule bwana akakubali ile shamba na akamwacha yule mama. Tunajifunza nini kwenye hili? Mke amejivua kwa kurudisha ile mahari, ndio eh? Ehe. Na yule bwana alitakiwa afanyeje? Akubali. Jambo la pili. La tatu, amuache baada ya kukubali. Khulu zetu ndo zinaenda hivyo humu mitaani, ndo tunafanyaga hivyo kweli? Wewe unaenda tu kwa Sheikh Mapande, Sheikh Mapande anakwambia bwana, kwa hapa mlipofika wewe ujivue. Kumbe ana mpango kwa yeye. Kumbe ana mpango kwa yeye. Mwanamama akijivua tu yeye anachechema taratibu taratibu, baada ya miezi mitatu unamkuta naye kafuatana naye, vipi huyu? Ambia mke wangu sasa hivi. Wewe usemi kwa mke rafiki yako huyu? Ambia ile si alijivua kule. Kumbe alimchombeza ili afanyeje? Amuoe yeye. Kwa hiyo khulu inaruhusiwa kisheria zikiwepo sababu, lakini ziwe ni sababu kweli, sio una mpango wa kutoka pale kwenda kwingine. Moja. Mbili, yule akisha kutoa ile pesa yule mama ya kujivua, anachotakiwa mume afanyaje? Kuna vitu viwili. Kwanza kukubali. Akikataje? Hakuna kulazimishwa pale, anachotakiwa akubali. Kuna kukubali, ndio jambo la pili. Akisha kukubali, kumuacha. Swali la tatu, nataka kuuliza swali lingine. Ni kweli sisi mwanamama anapojikomboa au anapojivua, baada ya pale yule mume humwambia nimekuacha? Basi mtu akipokea tu ile hela ndo tayari wameshaachana. Haiko hivyo. Mtume alimwambiaje yule? Iqbali alhadiqata watalliqha tatliqatan, pokea afu mwache talaka moja. Kwa hiyo baada ya kumwacha, baada ya kupokea, anatakiwa afanyeje? Amwache. Hilo swali la jambo la pili. La tatu, jambo la tatu, si lazima kurudisha mahari ile ile, sio lazima. Maana kuna mchezo, mrudishie mahari yake. Eh bwana, huyu alioa mwaka 1965, mahari yake ilikuwa shilingi 10. Leo anamwacha mwaka 2026, amrudishie shilingi 10,000, shilingi 10 ile anaenda kununua nini? Ndoo ya maji anapata? Anamrudishia shilingi 10 yeye ya nini? Kwa sio kumrudishia mahari yake ile ile kama ilivyo, la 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 la. Inaruhusiwa kuwa ile anayorudisha nyingi kuliko iliyotolewa mwanzo kwenye mahari, na inaruhusiwa kuwa chache kuliko ile mahari, na inaruhusiwa kuwa wastani wa ile mahari yenyewe. Sio lazima iwe chache, sio lazima iwe nyingi, sio lazima iwe ile ile. Mwanamama aliolewa kwa mahari ya shilingi 500,000 leo au milioni 1 kwa mfano, si ndio mahari za leo za kawaida eh? Milioni 1 mahari. Baada ya mwaka mmoja, miwili, mitatu, wanapoamua kuachana, sio lazima kurudisha milioni 1. Inawezekana akarudisha 200,000. Kwa inafikia mume alichokihitaji katika kule kuinunua ile talaka. Inawezekana akarudisha milioni 3 badala ya milioni 1. Na inawezekana akarudisha ile ile milioni 1, akarudishiwa ile ile. Kinachotakiwa irudishwe mali, sio lazima iwe ile ile iliyotolewa. Sawa? Kwa khulu zetu leo zimekaa vibaya, kujivua kwetu leo kumekaa vibaya. Mtu anang'ang'anizwa. Kuna kesi ilipelekwa kwa mzee Mnyasi, Mzee Abdallah shekhe wetu qadhi, Mzee Abdallah Yusuf Mnyasi qadhi, alipelekewa kesi, mume akawa anataka kama anataka nimwache basi ainunue talaka. Yule mama akasema niko tayari. Basi yule bwana akasema basi kama upo tayari itabidi unipe milioni 500. Milioni 500 anataka. Billahi alaikum, hivyo hii sio taajizi? Ni kumlazimisha ashindwe. So milioni 500 anaitoa wapi? Mchimba mbao yule anaitoa wapi milioni 500?
Kwa kinachotakiwa, atatakiwa kutolewa mali tu, sio lazima iwe kiwango kile kile cha mahari, sio lazima iwe juu zaidi ya mahari, sio lazima iwe chini. Kwa hiyo waume wanachotakiwa wafanyweje? Warudishiwe mali zao. Hiyo ndio inaitwa khulu. Swali lingine muhimu, mwanamama akijivua, akinunua talaka, si ndio eh? Halafu akaachwa, mume anaruhusiwa kumrejea kama vile talaka rejea? Bado hujanielewa. Mwanamume akiamua kumwacha mkewe talaka, katikati hapo siku wameonana katika siku za siku ya kina mama duniani, siku ya Eidul Fitri, katwanga abaya yake, naona usinitanie, anakwenda kwenda kumrudia mkewe, sipo hiyo eh? Haya, akitoa khulu, je, khulu nayo kaambiwa akubali ile mali kisha amwache talaka. Tayib, huyu mume anaruhusiwa kwenda kumrudia? Au humu mitaani sicho kinachofanyika hicho? Yule bwana alijivua yule, lakini sasa hivi wamerudiana, si ndio hivyo? Mwanamama ipo madhehebu chache nyonge inayosema anaruhusiwa kumrudia eh? Lakini kauli yenye nguvu ya sheria, mwanamama anapojivua kutoka katika ndoa yake, eda yake ni kukaa kurui moja. Ile ada yake ya kila mwezi ile shekhe alikuwa anadedavua pale mwanzo, moja ikipita ile anakuwa tayari yuko huru, mwingine akija anaoa. Lakini yule mumeo wa zamani anaruhusiwa kuja kumwoa tena, sio kumrudia. Anakuja kumwoa tena, sio kumrudia. Wengine wanasema atakaa khurui tatu kama mwanamama aliyeachwa, wengine wanasema atakaa qar'i moja, lakini mwisho wake yakiisha yale, wakiona kule mwanzo tuliropoka tu yale, ulikuwa bora turudiane bwana, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, watoto wetu wanapata tabu. Anachoruhusiwa kuja kumwoa tena na wala sio kumrudia. Tofauti eh? Kumrudia tumesema mwanamama anakuwa hana khiari kwenye kurudiwa, yaambiwa tu nimekurudia, yameisha. Lakini huku yaishe yale, na wala haruhusiwi kwenda kule kwamba nipe ile shamba yangu sasa, kama unataka tuoane tena, nipe ile shamba yangu, nipe ile milioni 3 niliyokupa. Yale yameisha, ile hela tayari ishakuwa ya nani? Ya yule mume, mke hana chake. Hii si kama kule, kwani mwanamama anapoachwa zile zawadi alizopewa na mumewe kipindi cha uchumba, si kuna zawadi zile, zawadi zile kamnunulia gold, silver, zile anarudisha zile. Basi na hii pia na yeye pia mume naye arudishe. Alghunmu bilghurmi, alghunmu bilghurmi, harudishi. Hii ndio basi tena imeisha, mnaanza moja. Kwa hiyo mitaani humu kuna talaka ziko nyingi na zina majambo mengi. Ni jambo ambalo nawaomba tu wadau wa jambo hili waliotuandalia watuandalie, alafu liwe la muda mrefu, alafu liwe la yani ule ufuatiliaji wake uelewe, tunazungumzia kipengele hiki, kesho hichi, mpaka tuweze kufika mwisho, kwa sababu tunaishi nalo. Inawezekana tunaishi na wake za watu katika majumba yetu, kumbe mtu ashaachwa zamani, na inawezekana mtu ana mkewe au mke ana mumewe, wanadhani mtu na mumewe, kumbe waliachana zamani, lakini bado wanaishi na wenyewe wanajihesabu mtu na mumewe. Sasa kwa hili na yanayofanana na hili, waliotuandalia jambo hili huko tuendako, insha Allah, watu kama ikishindikana, basi ndoa yenyewe sio siku moja wala mbili wala tatu, kwa sababu humu mwingine wanawaoa wasiostahiki kuolewa. Alafu maisha ya wanandoa, huu ndio mzigo mkubwa kweli, maisha ya wanandoa, al-ishratu az-zawjiyya, maisha ya wanandoa, hili tatizo kubwa mno. Lakini talaka ndio janga la taifa. Kwa ile halifai siku moja wala mbili. Huko tunakokwenda, Mungu awape taufiki Waweze kufanya jambo hili kwa ufanisi ili tuje kufaidika zaidi na zaidi, kwa sababu kuna mengi ya kuyazungumza kwenye nini, kwenye talaka. Na hawa mashehe wanayo mengi, lakini muda ulikuwa, mimi natumia ubabe tu kuchukua hizi dakika nyingi, lakini wanayo mengi ya kuweza kusema, kwa wameshindwa kusema kwa sababu muda sio rafiki. Nyie hamkuzoea kukaa mpaka saa hizi, takiwa saa hizi mshaondoka, takiwa mkaandaa iftari na kumila mwisho hili, wama adraka ma kumila mwisho. Na wao pia wana jambo huko tunakokwenda, wanataka wakawahi. Lakini pia katika haya yaliyosemwa, inawezekana mtu kuna sehemu hajaelewa vizuri, anatakiwa kuuliza swali. Basi tuache nafasi hapa tulipofika ili jambo liweze kuendelea. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.